بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447, tukiwa katika mji wa Lamu, na kariri na kusema as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'izzakum bitawhid was sunnah. Allah azidi kuupa nguvu mji huu kwa tauhid na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote anayempenda ndugu yake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimpenda sana Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah, basi anayempenda ndugu yake humkumbusha neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye ni sahaba alikuwa akimpenda, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka, ewe Muadh, wallahi hakika mimi nakupenda wewe. Kisha akamkumbusha, ya Muadh, inni wallahi la uhibbuka fala tad'anna dubura kulli salatin an taqul, ewe Muadh, wallahi hakika mimi nakupenda, usiwache mwisho wa kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie uweze kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Umuombe akuwezeshe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe akuongoze katika kumwabudu vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza kusema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inni la uhibbukum fillah, mimi nawapendeni nyinyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana nikaonelea nichague maudhu ambayo nitaizungumzia biidhnillah ta'ala katika usiku wetu huu, katika huu msikiti mubarak, katika hizi nyuso zinazoipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nijikumbushe nafsi yangu na ndugu zangu ninaowapenda ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo kabisa napenda niwakumbushe ibada ya shukr, namna ilivyozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukru qarinu al-iman, ibada ya shukr imefungamana na iman. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Kwa nini Allah awaadhibu? Kuna faida gani kwa Allah kuwaadhibuni nyinyi waja wake ikiwa mtamshukuru na kumwamini? Bimaana anayemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kumwadhibu mja huyu. Kwa shukr imefungamana na iman. Wa shukru Allah subhanahu wa ta'ala ضد al-kufr bihi, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kinyume na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana asiyemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ataingia katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ametuongoza sisi na kutuelekeza na kutuonyesha njia mbili. Wewe mwenyewe utachagua kile ambacho ni cha sawa. Imma shakiran wa imma kafura. Bimaana ukiifuata njia wenye kushukuru, basi wewe hupo katika njia waliokufuru. Kama vile ukifuata njia waliokufuru, basi wewe hujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukru lillahi subhanahu wa ta'ala shartu ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa masharti ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya shukr, kumshukuru Allah. يقول الله سبحانه وتعالى واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu. Bimaana ikiwa hamtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hamjakuwa wa kweli kuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bali shukru Allah subhanahu wa ta'ala huwa alghayatu min khalqihi subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala amewatoweni nyinyi kutokamana na matumbo ya mama zenu, hamna chochote mnachokijua. Asije mtu akakwambieni kuwa fulani amezaliwa mwana wa chuoni, hakuna. Kila anayetoka katika tumbo la mama yake ametoka akiwa hajui chochote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakupa njia ambazo ukizitumia utaipata elimu. Akakupa msikizi, akakupa macho, akakupa moyo wa kuweza kuhifadhi mambo yote haya. Allah sema la'allakum tashkurun, malengo ili mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum, ikiwa mtakufuru basi Allah ni mkwasi, hawahitaji nyinyi. Wa in tashkuru yardahu lakum, na mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhieni nyinyi na kuwaradhi na nyinyi. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka. Akatuhusia katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashukuru wazazi wetu. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jaza yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wasanajzi shakirin, sisi ndio tutakaowalipa wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya shukr ni sababu ya mja kupata ilmu. يقول الله سبحانه وتعالى كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Namna hivyo ndivyo tunavyopambanua aya Aya zetu tukaziweka wazi kwa watu wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuhifadhi zile neema mja alizokuwa nazo na kumletea zile ambazo hana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Nini maana la in shakartum la azidannakum? Mkishukuru nitawazidishieni juu ya zile neema mlizokuwa nazo. Bimaana zile mlizokuwa nazo nitazihifadhi na nitawaongezea juu yake nyingine. Wala in kafartum inna adhabi lashadid. Ibada ya shukr ni sababu ya kuhifadhiwa neema kama tulivyotaja, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake wema kabisa kuwa ni wingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan shakura. Akamsifu Nuh kuwa ni mja mwingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na akamsifu Ibrahim imamul muwahhidin, sema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami. Alikuwa ni mwingi wa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidu waladi Adam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amuamrisha kumshukuru, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Amuamrisha awe katika wale watakaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kalimullah Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema qala ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Kamwamrisha kuwa katika wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la kumshukuru Allah hawalisimamii isipokuwa wachache sana katika waja wa Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache sana, bali washindwa mpaka na wanyama. Waweza kuona wanadamu washindwa mpaka na wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza mwanadamu aliyekosa shukrani asema innal insana lirabbih lakanud. Alkanud ni yule anayependa sana kutaja matatizo na kusahau fadhila za Allah juu yake na neema za Allah juu yake. Na hii sura ambayo imetaja hii aya, Suratul Adiyat, mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amefunguza kusema wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Allah akasifu farasi na namna anavyoingia katika jihad fi sabilillah, katika mikusanyiko ya watu waliobeba mapanga na mishale na mikuki. Fawasatna bihi jam'a, akawa yule farasi aingia katikati ya mikusanyiko ya wanajeshi akiwa amembeba yule anayemmiliki juu yake, atifua vumbi, haogopi kuingia katika mikusanyiko ya watu wale. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyembeba katika maungo yake alivyokuwa yuko katika hali ya kawaida, ndiye anayemlisha, ndiye anayemtibu, ndiye anayempa maji, ndiye anayemwangalia. Kwa kumshukuru yule farasi haogopi kuingia mahali popote kwa ajili yake yeye, kumshukuru yule bwana anayemmiliki. Huu mfano haukupigwa bure na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuapa bure Allah na farasi huyu. Kisha hapo hapo akasema innal insana lirabbihi lakanud. Mwanadamu bwana Ni mwingi wa kulalamika, ni mwingi wa kutaja matatizo kuliko mengi niliyomneemesha nayo. Ashindwa na huyu farasi, akumbuka fadhila za yule bwana anayemmiliki, akawa tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Lakini mwanadamu ndivyo alivyo wengi katika watu. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid. Hili kila mmoja alijua. Ukamwona mtu ukimsalimia, wampigia simu tu, akishika simu, assalamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali? Ah, jana bwana mmeanguka, kapelekwa hospitali, basi na leo napata tabu hivi kuvuta pumzi, alafu mwanangu shindwa, namsalimia huyu ama niletea matatizo. Na wako watu ukipiga simu badala ya kusema asalamu alaykum, mwanzo za bismillah, naam, vipi hali yako, asikiliza sasa msururu wa malalamishi, la kwanza, la pili, la tatu. Na wallahi mja yoyote ambaye aishi namna hiyo ataishi na dhiki maisha yake. Na ndio maana naomba ukisoma adhkar as-sabah wal masa, soma kwa kuzingatia, utaona kuwa zile adhkar as-sabah wal masa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ametufundisha na kutukumbusha neema nyingi sana, kwa sababu hata leo madaktari wa saikolojia wasema yule mwanadamu anayekaa chini akafikiria mambo mazuri tu alionayo aishi vizuri kuliko yule aliyekaa kazi yake kulalamika tu. Na wengi katika watu tuko katika hali kama hiyo, twapenda sana kulalamika. Wallahi hatuna haya na maneno ya Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hebu anza wewe kujaribu kudhibiti neema za Allah kwa idadi, huwezi kuhesabu ukadhibiti idadi hiyo. Bwana mmoja alikuwa akilalamika sana kuhusu maisha. Mmoja katika salaf amsikia alalamika, mimi sina hiki sina kile na matatizo. Yule bwana akamwambia, alikuwa naomba nikung'oe jino moja kisha nitakupatia pesa kadha. Wewe una wazimu? Basi jicho, waonaje nikutoe jicho moja nitakulipa dinar za dhahabu kadha wa kadha. Asema siwezi hata siku moja. Wewe waweza kununua jicho langu bwana? Kumbe hajui aweko kwenye mtego. Na mkono je? Ajisifu, haiwezekani. Kwa hivyo akamwambia, wewe ni tajiri sana, lakini nakuona walalamika sana. Kumbe hivi viungo vyako katika mwili wako tu hakuna yoyote anayeweza kuvinunua kwa namna vilivyokuwa ghali. Lakini wengi katika watu hawaangalii zile neema Allah alizowapa ni nyingi. Na tusipime neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuvaa na kula na kunywa peke yake. Ikiwa tupima neema za Allah katika kula na kunywa peke yake na mtu kuwa na mali peke yake, basi itakuwa wengi sana waishi wamedhulumika. Si kweli. Neema za Allah ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Nitawapeni mfano. Sasa hivi nyinyi mmekaa ndugu zangu msikitini hapa. Wallahi Allah ana uwezo wa kukufanya wewe na mimi tungelikuwa tumekaa baharini pale twala mongokaa. Kuna watu pale sasa wamekaa wafanya hivyo. Kwani tuna ubora gani sisi? Tumekaa msikitini tusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wakati ambao kuna wengine wako katika sehemu ambazo wachuma maasi ya iyadhan billah. Kuna neema kubwa kama hii? Kuna neema kama Allah subhanahu wa ta'ala kukupa zawadi ya Uislamu? Hakuna mmoja hata mmoja katika sisi hapa aweza kusema kuwa mimi nimemuomba Allah anifanye nizaliwe Muislamu au niwe Muislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema fadlan min Allah wa ni'ma. Hiyo ni fadla kutoka kwa Allah na ni neema. Wajua neema ya Uislamu? Soma aya, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Anayekufa kwa dini isiyokuwa ya Uislamu kesho akhira ni katika wale waliokula hasara, atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wakati mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua si kwa sababu ni werevu, kwa sababu wako werevu kuliko sisi. Ukamwona daktari bara Hindi kule, atoka mtu Kenya enda kutibiwa na daktari, aweza kufanya upasuaji vizuri kabisa, lakini akitoka pale enda kumsujudia ng'ombe, ng'ombe, na furahi akikojolewa na nani? Na ng'ombe. Ambapo wallahi wewe ishi hapa, lau kama mtu atakwambia ng'ombe wewe, amekutusi vibaya sana. Kumbe kuna mtu akiambiwa ng'ombe wewe afurahi, kwa sababu ndicho kile anachokiabudu. Ana degree kubwa ya udaktari, lakini hana neema ya Uislamu. Humshindi kwa akili Allah aliyompa ya ufahamu wa udaktari, hakuna mfano wake, lakini neema ya Uislamu ameikosa. Ukaja mtu mwingine, wewe huna chochote katika dunia, lakini Allah akakupa zawadi ya neema ya Uislamu. Jua kuwa hakuna aliyeneemeka kama wewe, una neema kubwa sana. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi al-Adab al-Mufrad yaqul inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah humpa hii dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Bimaana yawezekana kupatikana mtu amefungukiwa katika dunia, lakini hakuna anayemkufuru Allah kama yeye. Ameshika bendera katika kuipinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na hivyo Allah akamfungulia katika dunia ajabu. Wa illa leo fungua macho yako utizame wale wanaoambiwa kuwa ndio matajiri duniani ni nani? Utakuta katika ile listi kuna wengi sana. Sikwambii kuwa si waumini tu, mulhidin, atheists, mpaka apinga kuwa ana yule aliyemuumba na anayempa riziki, apinga, lakini Allah ampa tu katika dunia. Kuna mmoja aulizwa, wewe una senti ngapi? Asema kabla ya swali au baada ya swali? Waniuliza mimi nina ngapi kabla hujauliza swali ama baada ya swali lako? Sababu kila sekunde inayosonga na mali yangu yazidi. Wallahi. Na huyu anauliza hivi ni Muislamu, si kafiri. Kwa aweza kupewa Muislamu mali, aweza kupewa asiyekuwa Muislamu mali. Lakini hii dunia sio mizani inayompima mtu uzito wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wala yu'ti ad-dina illa liman yuhibbuhu, lakini hii dini hampi isipokuwa yule anayempenda. Kwa ikiwa wewe umejaliwa kuwa Muislamu, jua fika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda wewe, akakuchagua bila ya wewe kusema mja wangu fulani huyu awe katika waumini. Ushakaa siku moja, au mimi na wewe tushakaa siku moja tukafikiria hii neema kweli, ukakaa peke yako ukamshukuru, ya Rabbi, mimi ningelikuwa kuni za Jahannam kama nikifa katika ukafiri, nitakaa milele. Wajua maana ya kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam? Hutoki tena bwana, watu waadhibiwa tu mle ndani. Allah akatuchagua akatuokoa kutokamana na jambo ovu au jambo zito kama la hatari kama ile moto wa Jahannam. Allah akakuokoa kujalia Muislamu. Wangapi washakaa chini, ukakaa chini ukafikiria, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Na hata ukawa katika wale wenye kushukuru, ile shukrani yako pia inahitaji shukrani, kwa sababu aliyekuwafikisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, kakujalia ukawa ni wenye kumshukuru wewe. Kuna maswali muhimu sana ambayo tunatakikana sisi tujiulize. Kwani hii shukri ni nini? Ma huwa shukr? Hii ibada ya kumshukuru Allah ni ibada ipi?
Tumejua umuhimu wake. Wa kaifa yakunu al-insanu shakiran lillahi tabaraka wa taala, huwaje akaambiwa huyu mja sasa ni mja anayemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuna nguzo tatu muhimu, na nguzo hizi zimefungamana na viungo alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyu mwanadamu. Ma yataallaqu bilqalbi, kuna ibada zinazofungamana na moyo wa mwanadamu katika shukru. Kadhalika, baada ya kuzungumzia huo moyo, ni kuna ibada zinazofungamana na ulimi wa mwanadamu, ma yataallaqu billisan, ibada zinazofungamana na ulimi wa mwanadamu. Kuna ibada ya shukr katika moyo, kuna ibada ya shukr katika ulimi wa mwanadamu, na kuna nguzo ya tatu ya shukrani, kudhihiri athari ya kule kumshukuru kwako Allah subhanahu wa ta'ala katika viungo vyako, sair al-a'dha. Sasa nataka nizungumzie moja baada ya jingine ili tujue namna gani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, ma yataallaqu bilqalbi, na hii ni ibada inayofungamana na moyo wa mwanadamu, al-i'tiraf ala wajhi al-khudu'. Na moyo humwabudu Allah ibada ya shukr kwa kukiri ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wako, na ukawa mnyenyekevu waishukuru neema kama ile Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. An ya'rifa al-insanu ni'mat Allah azza wa jalla, aijue mja kwa moyo wake neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wa an yu'addidaha au mastata'a minha fi nafsihi, awe mja yuwakaa chini mara kwa mara ajaribu kutaja zile neema za Allah. Na ndio kuona mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa wakiwalingania watu wao walikuwa wakiwakumbusha neema za Allah, kwa sababu katika kuzikumbuka neema za Allah zampelekea mja kukiri zile neema ili kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema, kadhabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hud ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Kisha atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. Tizama neema ngapi amewatajia waja umma wake kuwakumbusha fadhila za Allah juu yake au juu yao. Akawakumbusha, mkumbukeni na mumche yule aliyewaneemesha na neema nyingi. Katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa Ad, na hii neema mtume wao pia katika surat al-A'raf amewakumbusha kuwa aliwapa fil khalqi basta, katika umbile lao walikuwa ni watu wakubwa, lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakuna mfano wao katika nguvu. Ad walikuwa na nguvu bwana, mijitu mikubwa, lakini zile nguvu zao, zile neema Allah aliyowapa wakaitumia kwa njia gani? Wa idha batashtum batashtum jabbarin. Walikuwa watu wengine, vijitu vingine vidogo vidogo kama mimi na wewe, mbele ya Adi si chochote. Wakipita katika miji yao wakiwapora mali zao, kisha wakiwapiga wapiga makonde, watu hawawezi kupambana na wao, madhalim, waibia watu, wadhulumu watu kwa nguvu Allah alizowapa. Sasa mtume wao awakumbusha hii ni neema Allah amewapa, msiitumie katika kumaasi Allah.
Na amewapa na neema nyingi, bian'amin wa banin, akawapa wanyama, akawapa na watoto, wa jannatin wa uyun, na mabustani mengi mliokuwa nayo. Tizama, wana mito, wana chemchemu za maji, wana kila wanachokihitajia, lakini hawakushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote anayetaja neema za Allah na kuzikumbuka, huyu atazishukuru neema za Allah, kikubali kuwa hizi ni neema zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadu salaf, ta'dadu an-ni'am min ash-shukr. Kule mja kuzitaja zile neema za Allah ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona watu wengine ukimsalimia vipi hali, hajui ajieleze vipi kwa ile raha anayokuwa nayo. Alhamdulillah, mzima bana, watoto hawajambo, wana neno. Pengine kweli kuna mmoja mgonjwa, lakini alhamdulillah, maisha mazuri, alhamdulillah. Angalia upande ule mzuri Allah aliyompa, ukamwona na raha, ana utulivu wa moyo. Na kuna mwingine ukimwangalia jicho, sijui asoma uchawi huyu. Kuna wengine mpaka mwenzake kila mpiga jicho hivi, wewe si wala chako hapo, yatoa jicho kweli kweli. Ukimwona mtu yuko namna hiyo toa macho hivi, huyo hajui kushukuru neema za Allah juu yake huyo. Yeye amwangalie yule ana nini, amwangalie yule ana nini, kisha ajipima na yeye. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sema, unzuru ila man huwa asfala minkum, siku zote mtizameni yule aliye chini yenu katika dunia. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, msiwatizame wale walioko juu yenu katika dunia. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum, mkifanya hivyo ni zaidi ya kuwa hamtadharau neema za Allah juu yenu, hamtadharau neema za Allah juu yenu. Ikiwa una nyumba, watizame wale wanaolala barabarani. Kuna watu hawana uwezo hata wa sehemu ya kuweka kichwa, lakini ukamwona mtu amelala barabarani, amelala. Mimi na wewe leo waingia nyumbani kwako, wastirika, uko na yani privacy yako katika nyumba yako, hakuna mtu wa kuingilia. Alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkar alizotufundisha, akiamka tu jambo la kwanza kufanya nini? Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Akumbuka neema. Wakati wa kulala kadhalika, kumbusha neema za Allah. Adhkar za kulala ukizitizama ndani yake za kukumbusha wewe neema za Allah. Ukiswali, ukimaliza kuswali, adhkar sabah wal masaa na nyinginezo katika adhkar Mtume salama atufundisha ndani yake mnakushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka kuwa katika wale wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kaa mara kwa mara ujikumbushe nafsi yako zile neema Allah alizokupa, na ni nyingi. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Wallahi Allah ametuteremshia neema nyingi nyingi sana, za dhahir na ndani, nyingi tu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Kwa kaa ukikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ukiri neema kama hizi. Na tena an yaqbalaha al-insanu ala wajhi al-khudu', azikubali zile neema zinazotoka kwa Allah kwa njia ya kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ajue kuwa hizi neema ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mimi sina nguvu yoyote juu ya hizi neema alizonipa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa moyo wake ni wenye kukiri fadla za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Na muktadha wa hili ni kunasibisha kila neema aliyokuwa nayo mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu ambao Allah amewafungulia katika dunia wakaona ni kwa sababu ya uwerevu wao na ujinga wa wenzao, kwa mimi mwerevu ndio maana mmepata.
Na wala hatuko mbali sote na kisa cha Qarun na namna alivyokuwa akijiona na ile mali Allah aliyompa. Qala innama utituhu ala ilmin indi, Allah hakunipa bure bure bwana, alikuwa yuwajua kuwa mimi nastahiki hii neema kwa sababu nina elimu, wenzangu hawana. Na subhanallah, huyu bwana Allah alikuwa amemfungulia katika mali nyingi sana. Na ukiisoma Suratul Qasas utaelewa hayo. Ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa, zile funguo za khazina za Qarun, wakakusanyika vijana wenye nguvu, wapata tabu kuzibeba namna zilivyokuwa nyingi. Sasa mtu wa leo pia twakwambia kuwa useme kwa hii kapewa Qarun, na mimi na wewe leo. Qarun alikuwa yopata tabu na kubeba funguo bwana. Leo kuna watu wana mali wamezibeba kwenye kadi tu. Umeelewa? Hana kazi. Akienda mahali popote achanja tu. Akienda supermarket achukua gari limejaa hivi, hana hata ndururu mfukoni. Ana kijikadi hivi kidogo. Hivi Qarun angeona hivyo angeona nini? Mijifunguo, mbeba beba funguo, tafuta beba funguo mikubwa mikubwa, nini tabu? Watu wabeba kadi tu bwana. Na kisha hawa waliobeba kadi wajiona hawana kitu. Elewa? Kisra na Kaisar ukisoma katika tarehe walikuwa na watu wawili hivi wawapepea na majani ya mbuni. Elewa? Ili asipate joto. Wewe unkaa chini ya feni hapo. Wewe na Kisra na Kaisar nani alikuwa tajiri zaidi? Ushawahi kupiga hesabu hizo? Twapenda tukulalamika sisi. Wallahi tena. Qarun angeishi leo angelijiona alikuwa ni mjinga sana kukhalifu amri za Allah. Kumbe kutakuja na watu Allah atawapa neema. Lakini je, wazishukuru? Tajiri huko nyuma alikuwa na jikokoteni kubwa, yuwakaa huko nyuma alafu apelekwa na mji farasi na nini. Wewe leo wapanda gari bwana, itakavyokuwa na wawasha AC, punguza kidogo, ongeza. Nasikia joto, ongeza kidogo. Hakukaa hivyo mfalme wa wakati huo. Wasema wewe maskini, maskini wala mara tatu bwana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hazipiti siku tatu isipokuwa moja atalala na njaa, mpaka ajikunja Mtume sallallahu alaihi wasallam min aljuu' alayhi salatu wassalam. Kwake hakuwashwi moto, mwezi waingia na mwezi watoka. Khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe twala asubuhi twashiba, twala ghadaa twashiba, mpaka twateta na wake zetu, nipike nini asha? Ndio naanza kumaliza bwana, wewe ushaanza mambo ya asha. Ama mfanye hivi, kila mmoja ajijua nyumbani kwake, kisha usema maskini bwana. Walalamika, walalamika nini akhi? Allah amekupa afya katika mwili wako, watembea. Kuna wangapi sasa hivi sisi tuvuta pumzi bure, wavuta pumzi, alhamdulillah. Kuna watu wallahi wakati huu nasallallahu yuafiyahum, wako kwenye mahospitali, kila pumzi anaovuta atalipa, kila pumzi anaovuta atailipia. Mwisho wa mwezi ambao bili yako ni hapa. Mimi na wewe leo tuvuta pumzi bure, lakini huwezi kuijua hii neema mpaka ukiikosa. Utajua kweli Allah alikuwa amenipa neema. Kwa ndani ya nyoyo zetu tukiri, si kuwa sisi tuna haki, si kuwa mimi na wewe tuna haki. Waamka asubuhi, wafungua friji lako lina kila kitu unachokihitajia. Wachagua leo tupike nini? Mimi naona mayai. Wengine enda kununua mbaazi asubuhi na mahamri, wengine apika chapati utakavyo asubuhi, utakavyo wala utakavyo. Hivyo fikiria, yani ni kama mwisho watu waona kwa hii ni haki yangu niwe hivi. Si haki yako, wallahi ni fadhila kutoka kwa Allah, amekupa hiyo riziki. Alhamdulillah, mshukuru Allah sana.
Na sisi tunahitajia mara kwa mara kuambiwa haya maneno, sababu mara nyingine twajisahau. Mtu mpaka akaona ile hali alionao ya afya, ile hali anao ya riziki sahali, ile hali alionao aona hii ni haki yangu, natakana niwe hivi siku zote. Na ndio pale siku akikosa alalamika, asahau fadhila zote Allah alizompa kwa nyuma, alalamika sana na haoni yeye neema nyingine, yaona zile tutaka ale ashibe nini hivyo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima kukiri, tena kukiri kwa udhalilifu, kuonyesha udhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kukiri neema zatoka kwa Allah kisha bado waona kuwa ni fadhila yangu hii nilikuwa naistahiki mimi kupewa. Allah asema yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, wazijua neema za Allah, amekubali kwa hii neema toka kwa Allah, lakini asema lakini nimepewa kwa sababu ya ilmu yangu, mimi mwerevu bwana kuliko wengine. La wallah. Au ukajiona una nguvu, wewe huna nguvu kuliko watu wamekaa pale makuli wale wanaobeba gunia la kilo 100. Ingelikuwa watu walipwa hapa kwetu kulingana na nguvu, kuna wengi wangelala na njaa hapa, wangelikuwa wanaokula ni wenye nguvu tu, wengi wasingekula hapa. Nenda kaangalia watu na nguvu zao, na wewe ukakaa tu umekaa ofisini waandika andika vijikaratasi, ukimaliza wewe ukawa walipwa zaidi kuliko yule mwenzako maskini kabeba magunia kule, kabeba viazi. Walijua gunia la viazi vile liko lile refu, wallahi kuna mtu alibeba hivi na atembea nalo, habari ana. Allah akampa afya na nguvu, lakini akimaliza akiliweka lile gunia apewa shilingi 50. Na wewe umeshika kalamu tena ikiwa fupi kama hii yangu hivi tuandike, haina uzito wote, kafunga hivi kwa saini moja tu, mpe 200,000 wewe, ama hayafanyiki haya? Dhalika fadlullah yuti man yasha, ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, ampa anayemtaka. Lakini je, tusishukuru hizi neema? Ikhwani, katika sahih Muslim pia Musnad Imam Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam akitukumbusha thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, sema Allahu azza wa jalla anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu li'abdihi yawm al-qiyamah, Allah atamwambia mja wake siku ya kiyama, alam ahmilka 'ala al-khayl wal-ibil, je, sikukubeba wewe juu ya farasi na ngamia? Wa uzawijuka nisa, nikakuozesha wewe, nikakujalia wewe ukaishi maisha mazuri. Fa aina shukru dhalika, kushukuru neema hizo nilizokupa kuko wapi? Subhanallah. Ikiwa kupanda farasi na ngamia, mja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sote twafahamu ile dharubu anayoipata yule aliyepanda farasi na ngamia. Farasi yule ukimpanda, kwa mfano ukienda naye rukaruka hivi, haswa ikiwa hujazoea, ukifika usiku utapata habari yake, utachoka huku kwenye mapaja waumwa. Sasa ikiwa huyu aliyefanya hivi atakwenda kuulizwa mbele ya Allah, je, yule aliyepanda gari amestarehe vizuri kabisa, atembea kwenye gari vile itakavyokuwa, lakini haifanani na farasi na ngamia hata kidogo, iko juu zaidi. Neema hii iko juu zaidi. Huyu ataulizwa maswali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, twakiri hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake? Mja ataulizwa mpaka kwa maji baridi aliyokunwa. Na hii haimaanishi kuwa usinwe, sije mkasikiza maneno hapa mkatafsiri vingine. Kwa hivyo wacha mimi nichemshe maji basi ndio maji moto. Kwani ukinywa maji moto ndio si neema? Si neema hiyo. Ndio Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala Siku moja amekaa na wanafunzi wake, ameletewa zawadi ya halwa. Akapita bwana mmoja hivi, akamuita, tafadhal maana, njoo ule pamoja na sisi na halwa hapo. Qala wallahi la astati'u shukra hadhihi an-ni'ma. Yule bwana akasema mimi siwezi kushukuru neema, nyie endeleeni, mimi naenda. Akasema undhuru ila hadha al-jahil, ni kama awadharau wale, nyinyi mwala mwaweza kushukuru neema za Allah kule hiyo halwa, kwa hivyo ni haramu kuila. Al-Hasan al-Basri asema undhuru ila hadha al-jahil, mtizameni huyu mjinga. Wa hal tastati'u an tashkura ni'mat Allah bilma'i al-baridi ala adh-dhama, na wewe yale maji baridi unaokunwa yale wakati ukisikia kiu, waweza kushukuru neema za Allah juu yale maji baridi unaokunwa? Nikiwaambia ni maji baridi wakati ule ni haya kawaida, room temperature ndio yaitwa baridi. Sasa sisi ambao tuyatia frijini haswa yakawa baridi kweli, literally ni baridi. Ukitoa wacha haya kawaida, ukiangalia yatoa jasho kwa ule ubaridi, kisha wanywa, wasikia raha. Wallahi utakwenda kuulizwa. Lakini utaulizwa nini? Je, utaulizwa kwa nini ulikunwa? Kunwa ya akhi, kula. Lakini je, ulishukuru hii neema Allah aliyokupa? Allah ataka kwetu sisi tumshukuru tu. Kwa ukanwa maji wewe ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Allah kwa ile neema aliyokupa, alhamdulillah, umetekeleza shukr ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitumia ile neema katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ukiyataja ni mengi sana, ni mengi sana. Tumetaja neema nyingi sana kukumbushana, na kwa mja atakikana akiri hizi neema katika moyo wake, na ajue ni fadhila kutoka kwa Allah, si kwa sababu ya nguvu zake wala uwerevu wake. Jambo la pili, ma yataallaqu bil lisan, ibada ya shukr inayofungamana na ulimi. Wa huwa an yudhhira athara hadha alladhi qama biqalbihi min al-i'tiraf wal-qabul wal-khudu' ala al-lisan. Hiki alichokikiri ndani ya moyo wake kuwa Allah ameneemesha, yuwashukuru Allah ndani ya moyo wake, akidhihirishe kwa ulimi wake, kwa ile athari ionekane kwa ulimi, bithanai, kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo kukaingia ibada ya kusema alhamdulillah, ukawa mshukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoulizwa hali yako vipi, ukamsifu Allah, alhamdulillah, ametuneemesha neema nyingi sana. Na kila neema baada yake kuna neema yafuata, kila neema kuna nyingine iko mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshukuru Allah subhanahu, idha labisa hamidallah, akivaa nguo ametufundisha kumhimidi Allah, amshukuru Allah. Idha akala hamidallah, akila amshukuru Allah. Idha shariba hamidallah, idha istayqadha min an-nawm hamidallah. وهكذا في أحوال كثيرة له صلى الله عليه وسلم. Katika hali nyingi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiyo sayyidu shakirin alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kukiri hizi neema kwa ulimi, ukataja neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wako, ukazinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna interview yule bwana aliyepewa tenda kule Dubai ya kujenga nyumba ndefu kabisa ile, nimesahau jina lake, aitwaje? Burj Khalifa, ipo kwenye YouTube. Aujiwa ilikuwaje katika ujenzi wake na nini. Mimi nimesikiliza kidogo, kazungumza mpaka mwisho. Wallahi mimi simjui yule mtu, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakutaja jina la Allah hata mara moja.
Hata mara wallahi hakusema alhamdulillah hata mara moja. Mpaka mimi nimeshangaa. Yote yazungumza nini? Hii haihitaji mambo mengi bwana. Ukiwa yatakana uwe mwerevu. Ukiwa mwerevu, ha? Unachukua mtaji hapa, unafanya hivi, unafanya. Mimi sikupe kazi kwa sababu ile ukiwa mwerevu wewe, ukiwa ajifanya na mipango. Mwarabu wewe baba wewe, umpeo wajulikana tu, ukaambiwa hatukuwa bana angalau uwekenge na wewe uende mbele. Huna lolote shekhe. Kuna watu werevu kuliko wewe wapika chapati Nairobi. Wallahi kuna watu hamjaona wale vijana wana degree zao wako Nairobi wauza chapati na maharagwe asubuhi. Afanyeje? Ana makaratasi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa, humpa anayemtaka. Wala msiende mbali, wengi wetu sisi wazazi wetu ambao walitulea mpaka tukakuwa hawakusoma chochote mfano. Na leo wewe umerithi nyumba fulani, si umerithi kitu fulani, umerithi uwanja, si umerithi nini. Nani? Babu yangu bwana. Babu yako alikuwa anasoma wapi? Harvard. Ama Makerere. Lakini Allah akampa, sio? Nasema haya kwa sababu ujue kuwa al-arzaqu la tajri ala al-uqul wal-hija. Hizi riziki Allah kuzigawanya haziendi kwa sababu wewe una akili kuliko ndugu yako. Wengine wajinga, wewe ndio mwerevu. Si hivyo. Nyi hamjaona wallahi nyinyi. Kuna watu wana uwezo wao, akawaandika wenye akili kubwa kubwa wengi chini yake. Yeye alikuwa ni dropout skuli, akaenda akaanza biashara ndogo ndogo, kauza uza kuni, ashona viatu, afanya hiki na kile. Allah akamfungulia katika biashara, akakua akakua mpaka akawa na uwezo mkubwa. Yule rafiki yake alikuwa akimkopi kule shule, amesoma mpaka PhD. Wenyewe wasema permanent head damage. Kafika mpaka PhD. Ana vibali vyote anavyotaka. Ashamaliza, atafuta kazi. Kuna kampuni fulani, akifika mkuta bosi, ulikuwa ukinikopi wewe. Ndio huyo huyo. Ndio bosi wako. Hamjasikia habari kama hizi? Wallahi yatokea. Sasa hajui Kiingereza yule, hajui chochote. Yeye ajua kuuza na kununua. Wakija katika mikutano ile, waja watu wakubwa kutoka nchi mbalimbali, mfano Waingereza na nani. Sasa yeye aibu yake ni kuwa hajui atazungumza nao vipi. Sasa yeye watumia nyinyi, kaeni pale. Kisha yeye wajifanye yuko serious kabisa, hacheki. Na kwa kuwa na senti huwa akikaa vile haambiwi kitu. Umeelewa? Hayuwakam. Sasa wale wamuogopa anza kuzungumza. Yeye kazi yake kukuambia wewe mkikaa ubavuni, unasema nini wewe? Unasema nini? Wewe wamueleza Kiswahili. Mwambie ongeze 10. Yeye hivyo. Hamjasikia habari hizo eh? Kwa mundala na uamsha. Yawezekana kutokea mambo kama hayo. Kwa riziki si kwa sababu wewe mwerevu sana, yule mjinga. Wallahi Allah yuwagawanya anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah yuwajua kuwa huyu nikimpa utajiri nitamwangamiza. Huyu yuwafaa kubakia maskini ili aingie peponi. Na huyu wacha nimfanye tajiri. So, akiwa maskini huyu atakufuru. Wacha nimpe uwezo. Akapewa uwezo, uwezo wake akautumia katika kheri. Akajenga misikiti, akafanya mambo ya kheri, ikawa ni sababu ya kwenda peponi. Kwa Allah na hikma yake katika mgao wake anaogawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. Mgawaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe shukuru zile neema Allah alizokupa. Kuna kile ambacho wewe umekikosa, mwenzako hana pia. Mwenzako ana hiki, wewe una kile. Waweza kuwa huna mali wewe. Waweza kuwa huna mali wewe. Lakini Allah akakupa afya, akakupa nguvu, akakupa uwezo mwingi wa mambo mengi sana. Yule mwenye mali kwa halali yake, mali yake ya halali, aweza kupikiwa kila aina ya chakula mbele yake.
Lakini akasema nipe zile mboga, akapewa. Na ile sima kata kidogo, katio. Akala akasema basi nitoshe. Na kingine siwezi kula. Afurahi tu yaona vimpikwa pikwa, basi wapelekeni jamaa wale. Una nini bwana? Nkila kitanidhuru. Kaja yule kapuku, unajua kapuku? Kapuku mtu maskini hana kitu, hana chochote. Akiingizwa lile jito lile linavyomtoka, aambiwe sasa hapa kuna buffet. Mwanzo ataunda kuku kama anataka kumregesha upya. Yaani yule kuku atamweka miguu miwili, mbavu mbili, shingo nini, amtengeneze, yuanza kula yeye. Habari ana. Na yuwakaa, aweza kukaa yule mtu mwenye uwezo akamwangalia, du, ujamaa yuwala hivi huyu. Chapati 7, sijui sahani ngapi, wallahi alazim. Na hazimdhuru, bukheri wa afya, kesho yuamka yuenda kazini, habari ana. Huyu jamaa wa wapi? Ambaye huyu ndo mbebaji magunia pale, ana afya yake. Lakini mara nyingi utamwona yule haoni kuwa yeye Allah amempa neema. Anayetembea kwa miguu amtizama aliyekuwa juu ya gari. Na wallahi mara ngapi yule anayepeleka gari asema, angalia wale mashallah watembea, afya tupu ile. Na yule amtizama yule, angalia wako juu ya magari, raha tupu. Sijui kwa nini kila mmoja amtizama mwenzake kwa jicho la kwa mbona huyu mbona yule. Lakini sisi tunaponeemeshwa tutakikana tuzitaje neema za Allah katika ndimi zetu kwa kumshukuru. Alhamdulillah kathira, alhamdulillah, alhamdulillah. Vile utakavyoshukuru huwezi kufikia kumshukuru Allah haki ya kumshukuru, lakini angalau wajaribu kwa kadri ya vile unavyoweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naona wakati wasonga. Miongoni mwa mambo muhimu kufahamika ni kuwa uhakika kweli wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala upo katika hizi nguzo tulizozitaja, ya kukiri kwa moyo na ulimi kudhihirisha zile fadhila za Allah juu yako, na kumalizia dhuhuru athari al-i'tiraf al-qalbi ala al-jawarihi inqiyadan wa ta'atan, iwe kule kukiri kwako kwa moyo na kutamka kwako kwa ulimi kutadhihiri katika viungo vyako kwa kuzitumia zile neema katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqu Allah la'allakum tashkurun. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kumcha Allah ni kufanya maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokataza, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah awaambia familia ya Daud, i'malu ala Daud shukra. Kwa shukrani yatakikana kwa mja kufanya kwa vitendo, kufanya mambo mema, kufanya amali njema. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a nasema, inna min shukri llahi ala an-ni'mati an tahmadahu 'alayha. Katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kwa ile neema aliyokupa. Watasta'ina biha ala ta'atihi, na uitumie ile neema katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fama shakara Allah man ista'ana bi ni'matihi ala ma'asihi, hajamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala yule anayetumia neema ya Allah katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hajashukuru. Allah akampa gari zuri jipya, kaenda kati ya maspika hayo yatia uziwi, kisha akitoka asubuhi, ya Fattah ya Razzaq, wasema wazee, kunani fujo na manyimbo. Allah amekupa neema ya gari, waitumia wewe katika kudhihirisha maasi, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waqis ala dhalika baqiyat an-ni'am, na neema zingine zote zilizobaki, neema yoyote Aliyokupa Allah. Allah amekupa neema ya macho, itumie katika yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa neema ya masikilizi, usisikilize kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia katika kusikiliza yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi leo tuishi katika neema. Kwa mfano tukizungumzia neema ya masikilizi peke yake, kusikia, ukaitumia katika kusikiliza ilmu, wallahi sijui niseme nini. Wajua sisi leo tuna njia za kufikiwa na ilmu sahali sana kuliko wale waliokuwa kabla yetu. Nakusudia leo katika simu yako ukifungua katika YouTube utapata Duruus za wanaovyuoni wengi sana pale ndani. Wamwambia huyu mwanachuoni, hebu zungumza wewe kidogo nyamaza, ngoja. Wasikiliza, wapiga pause. Sasa wewe zungumza. Wamsikiliza huyu, ukimsikiliza yule, unavyotaka. Wacha leo nisikilize fatwa za Ibn Baz, wamweka Ibn Baz, Fatawa Nur ala Darb, wasikiliza maswali na majawabu. Kesho wasikilize Ibn Uthaymeen, kesho kutwa msikilize fulani. Wanawavyuoni ambao washakufa miaka iliyopita, bado sisi leo tunufaika na elimu zao, jambo ambalo hawakuwa nalo salafu salih. Ilikuwa mmoja akisafiri mwezi mzima kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallam, aende akaisikilize ile hadithi kwa yule aliyepokea, arudi zake kwao. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu atoka Madina aenda Sham, safari ya mwezi mzima. Akifika apokea hadithi ya Mtume sallama, kisha ageuza arudi zake safari nyingine ya mwezi mzima, miezi miwili kwa ajili ya hadithi moja ya Mtume sallam. Leo kwa kubofa tu hivi pale ulipo, hata kama juu ya kitanda chako, hadithi hiyo yaja. Tuna maswali makubwa kujibu kesho mbele ya Allah. Kisha mtu aje kuambia mimi bwana ndo tulivyo sasa sisi tunjaliwa majahil. Nani ankujalia majahil? Wewe wataka mwenyewe kuwa jahil. Wewe mwenyewe umekubali kujitia katika ujahili. Lakini lau kama hii neema ya masikizi ungeitumia wewe, wallahi waweza kupata ilmu kubwa sana pale ulipo juu ya kitanda chako na wewe walala. Mtu leo akwambia bwana siwezi kuhifadhi hata juzu amma zile sura fupi fupi angalau idha zulzilatil ardh zilzala wal adiyati, hawezi asema kweli. Lakini lau kama angeweka audio tu kila siku kabla ya kulala, awashe dakika 5 tusikiliza mpaka yualala, kesho asikiliza tena mpaka, kwa kukariri mwaka mzima kariri utahifadhi kwa kusikiliza tu. Na mifano kama hii tukiipiga ni mingi sana. Hii neema ya masikizi na neema nyinginezo. Kila neema uliopewa na Allah itumie katika yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Uhakika wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kiufupi ni tuzitumie neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza matendo mema, al-amalu salih. Basi tutakuwa tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nimalizie na mambo muhimu sana ambayo atakikana mwanadamu ayalahidh, hasa Muislamu, katika jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, tahqiqul ibada. Katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala lazima ulahidh kuwa mimi na hakiki ibada ya kumwabudu Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, alizidisha ibada zaidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akisimama usiku miguu ikivimba. Kwa nini isivimbe wakati rakaa moja peke yake ya qiyamul layl ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma suratul Baqara yote, suratu Ali Imran yote na suratu Nisa yote, juzuu takriban 6, rakaa moja peke yake alayhi salatu wasallam. Nani anaweza kufanya hivyo? Tarawih leo mwezi wa Ramadhani hapa pakaswalishwa juzuu moja tu, hii moja, Rakaa zote zile kwa juzu moja, rakaa zote zile utakazoswali, ile juzu moja ikagawanywa, basi tutatoka pale nje. Ile tarawih tumeiswali jisali moja, tutaketi masaa mawili tuzungumza pale. Swala ndefu kweli kweli bwana. Na nsimama pale nje, alipokuwa nsimama ndani ya swala, amesimama jisali moja ambalo pengine la katika kupumzika nini. Lakini tutalalamika kwa nini? Hatuwezi. Nyoyo zetu zina matatizo. Na ndio maana kuona maimamu sasa hivi alhamdulillah angalau wasome juzuu nusu, sababu watu wamekuwa madhaifu katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam asali takriban juzuu 6, raka moja hiyo, si mbili wala si nane zote, moja peke yake. Aulizwa kwa nini wafanye hivi mpaka miguu ya vimba, jawabu lake ni nini? Afala uhibbu an akuna abdan shakura. Je, sipendelei mimi nikawa ni mja mwenye kumshukuru Allah? Kwa hivyo kumbe Allah akikuneemesha ili uwe umetimiza jambo la ibada, ni uzidishe katika amal, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Leo sisi Allah atuneemesha neema mbalimbali nyingi, kisha mtu aambiwa na ndugu yake wakati wa swala tune tukaswali, amwambia nende niombe Mungu. Wewe hapo ulipo wavuta pumzi kwa neema ya Allah, una afya yako kwa neema ya Allah, umevaa kwa neema ya Allah, wala kwa neema ya Allah, wanwa walala. Huwezi kwenda kumsujudia ukamshukuru Mola wako mara tano tu kwa siku, ukaonyesha shukrani kwa Mola wako mara tano tu, dakika ngapi? Alafu na kuna wengine wasingizia chembelecho kama jana hapa ile swali, majaliwa bana, majaliwa swali, alafu sema majaliwa, wewe wakaa bana. Na kule kwetu Mombasa kuna lugha kwamba siko fresh. Uko fresh ndo nini? Sisi twajua ikiwa ni akina mama tutaelewa kuwa wana siku katika mwezi hawezi kuswali, haruhusiwi, yuko katika ada yake. Sasa wewe mwanamume vipi uko fresh? Ndio siku moja watu wakasema kama nawatukana, lakini nasema mimi nina shaka shaka, mbona watu wa kule kwetu peke yake wako hivyo, labda pengine wana hivi, hakuna najua. Lakini vipi wasema wewe huko fresh, huko fresh vipi? Twende tukaswali, siko fresh. Sasa maneno gani nazungumza? Yani wewe wamfanyia kibri yule aliyekupa afya, anayekupa pumzi, aliyekufanyia neema zote hizo, hutaki kumsujudia, ukamuonyesha kuwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa alizokupa. Kwa hiyo kuhakiki ibada katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine, mulahadhatu dua. Ikhwani, tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nimefunguza na hadithi ya nani? Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfundisha kuomba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii dua ikariri sana. Muombe Allah akujalie kuwa katika wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wengi katika waja wa Allah hawana shukrani, ni wachache wanaoshukuru. Kadhalika an yanzura almuslimu ila man huwa dunahu, ili kushukuru neema za Allah, Muislamu katika jambo la kidunia amwangalie aliyoko chini yake, na hiyo shalitaja. Usiwaangalie walioko juu yako katika dunia, hautashukuru neema za Allah juu yako, bali yaweza kukupelekea wewe katika kukufuru, iyadhan billah. Kwa hivyo watizame walioko chini yako, utaona Allah amekuneemesha na neema nyingi sana. Kadhalika atakikana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha raa almubtala an yahmad Allah. Ukimuona mtu amepewa mtihani usimcheke, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umemuona mtu ana maradhi, mshukuru Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi Wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Lakini nataka kitu kimoja uelewe, hii haisemi kwa nguvu eh? Yani wamuona mwenzako hivi, umepita njia, wamuona mtu kwa mfano ana aha fulani, amekatwa mguu, amefanywa hivi, amepewa mtihani fulani, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi. Sawa hivyo? Si sawa. Hili jambo hulisemi kwa sauti, wajiambia nafsi yako wewe. Usimtie huzuni yule ndugu yako, yani kumuonyesha kuwa una mtihani kweli, mimi sina, huyo una wewe. Si sawa. Hili wajiambia nafsi yako mwenyewe, alhamdulillah alladhi afani, mimi Allah amenisalimisha na yale mtihani aliyokupa, alhamdulillah. Ukamshukuru Allah. Na ndio maana tumehimizwa sisi kwenda kuangalia wagonjwa, tujue hadithi. Sababu ukiona vitu kama vile vya kukumbusha wewe neema ya Allah juu yako, ukamshukuru Allah katika hilo. Katika njia zinazotupelekea sisi kuhifadhi neema za Allah juu yetu, an nuhafidha ala neema, neema zetu tuzihifadhini hata kama ni nyingi. La tusrif, usifanye israfu, usipite mipaka. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wale wenye wabadhirifu ni ndugu zake mashaitani, iyadhan billah. Kwa hiyo hata kama Allah amekuneemesha, usizichezee zile neema. Leo tushaona wangapi bwana katika kufara. Kwa hiyo hili jambo tusiwe sisi Waislamu tutakuwa nalo eti kwa kuwa kaneemeshwa basi atembea na senti zile azitupa tupa, asionyesha watu wanazo, wengine akatakata atia kwenye choo kisha piga na flash, mimi nitumie pesa kama hizi, pesa ndogo ndogo kama hizi. Maneno gani anazungumza? Mara tu aje kumuona barabarani waomba naye nini? Alichezea neema za Allah juu yake. Kwa tuchunge neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutofanya israf. Tuzichunge hizi neema, tutumie kwa kadri ya kile ambacho kitatosheleza bila ya kufanya israf katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kufanya israf ni mtu kuwa amekataa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Naona wakati umesonga sana, na nafikiria haya niliyozungumza nitakuwa nimewasilisha jambo la kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja wetu awe aishi akijiona kuwa Allah amemneemesha na neema nyingi sana, ikiwa neema ya juu kabisa neema ya Uislamu. Alhamdulillah. Kuishi ukiwa na raha kabisa katika moyo wako, ishi ukiwa na izzatun nafs, kwa Allah amekupa, usio mdhalilifu kwa kiumbe kama wewe. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka jambo, was'alullaha min fadlihi, muombe Allah atakupa katika fadhila zake. Kunyanyua kichwa chako Muislamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizokupa. Ukiishi katika kukumbuka neema za Allah kila wakati, wallahi waishi maisha mazuri sana. Ndio utaona baadhi ya watu kazi yake mwenyewe kawaida kawaida tu, daima ya tabasamu maskini. Hata akifanya shughuli yake pengine auza kahawa tu na mitai na kalmati kama labania, amekaa pale auza, lakini watu wakija pale wafurahi, azungumza nao vizuri, wafurahi na nini, alhamdulillah, aenjoy ile kazi yake. Na pengine apata shilingi 2, shilingi 3 katika kila kikombe kimoja, kina enjoy, alhamdulillah, amshukuru Allah kwa ile neema ndogo aliyompa, neema, alhamdulillah. Na ukamuona mwingine Allah amemfungulia kweli kweli, lakini kwa kuwa hakukinai, roho yake ina tamaa, aishi na dhiki sana, hana raha. Kila akipata hiki, ndio wale Mtume sallam aliyosema, law anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan, ana bonde zima la dhahabu, apendelea zaidi aongeze na bonde la pili. Wajua bonde la dhahabu Jamani, ukiwa na kilo 10 tu za dhahabu wewe uko wapi wewe? Huyu ana bonde zima na yuwataka lingine la pili. Walan yamla afahu illa turab, mpaka atakapokufa akitiwa mchanga ndio ataona hapa basi nilipofikia tosha. Lakini sisi hatutakani kuwa hivyo. Kama una mtu ana mali nyingi lakini tamaa kweli kweli, akiishi yeye hana raha. Akimuona maskini tu kidogo, yule pia anayo. Na wewe si unazo? Na mwenzako ana kidogo tu bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa shukrani. Lakini tukimshukuru Allah, wallahi uwe si muhimu uwe na mali usiwe na mali, Allah atakupa utulivu katika moyo wako wa ajabu. Alhamdulillah. Na neema za Allah ni nyingi kwa kila mmoja wetu. Kila wakati tukumbushane jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi neema. Mimi nitasimamia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika.